There we go. Hello guys. I hope mko fiti guys. Eh? Hope you are doing good. Eh? Welcome to my YouTube channel guys. Tuko hapa. And today our story goes to the lady by name Nyako. I know all of you people know Nyako. Nyako is a TikToker. Huyu ni demu ambaye ni TikToker pale hivyo manze, najua mnamfahamu tu vizuri kabisa pale. Na pia kama we ni TikToker unajua chenye nasema hapa hivi. Nyako kama haumjui, then you have a problem somewhere. Maybe hauna simu ama haujakuwa ukimsikia mahali, na wewe si Mkenya, labda hata huko Kenya. Ama labda uko chini ya maji. So guys, tuko hapa hivi Nyako TikToker. Nyako tumeona video zake zimekuwa zikitrend pale hivyo, video nyingi sana. Mi kwa upande wangu naweza sema Nyako pia kuna some people wenye amekuwa akisaidia pia. Despite her being a TikToker, pia amekuwa pia mtu ambaye ni mtu mkarimu tu kabisa. Kuongea kwake kusikutishe, kwa sababu anaweza kuwa anaongea hivyo lakini ndani ya moyo wake ako na ukarimu kwa wingi tu kabisa. Ile kitu yenye iko Nyako, video imekuwa ikitrend pale akisema anahitaji msaada, akiomba msaada pale TikTok watu waweze kumsaidia kwa sababu job iliweza kuharibika, mambo yake yote ikasambaratika, na sasa hana mbele wala nyuma, na sasa anasema aweze kusaidiwa. Na ukiona Nyako amekuja hapa, anataka kusaidiwa, na anasema tu yeye mwenyewe, si ati ametumana, yeye mwenyewe ndiye amesema anataka kusaidiwa. Ni vile maisha imemkalia, bills zimekuwa shida kulipa, yani nyumba hawezi akailipa. Anasema mambo imekuwa imemwendea mrama. So guys, Nyako kimemramba. Kimemramba. Na kuna wakati alikuwa na mchango, kuna wakati alikuwa anachangisha. Anachangisha mwenye ako na kitu kadogo, anamrushia nini na nini na nini. Na hata ukiangalia we mwenyewe saizi vile Nyako wako na vile alikuanga kitambo, you can tell it from far that things have changed. Eh? Mambo imebadilika, mambo imechange, vitu vichenjanga. Sio vile labda tulikuwa tunamuona pale mbele. What I know is that Nyako, ile kitu ambayo imeweza kufanya Nyako akarudi chini, na mambo mengine pia hapa TikTok haifai kuyaweka wazi. Unaona? Life yako usiweke tu public ati kila mtu mwenye ako pale akipita anaiona. Ndio sababu hata maboma zetu huwa tunazifence, eh? We fence kwa sababu ya privacy. Si ati mpita njia akipita hapo anaona ndani, ama anapitia mpaka hata anapitia hapo, si kuona peke yake, mpaka hata anapitia hapo ndani. That's why tunazifence. Na Nyako, life ya Nyako ameiweka open kwa kila kitu. Tabia zake open, kila kitu yake open, maisha yake open. Unaona? Ameiweka, yani amejiexpose tu kabisa openly. Na wacha nikwambie, wanadamu ni wanadamu. Na sio watu wote wanakutakianga mazuri. Wacha nikwambie, hata kwa hii video yenye naongea saa hii, si watu wote wananitakia mazuri. Wengine wananitusi, wengine wataongea chenye wataongea. Oh, DMK, nini umeanza kuongea hapo? Ndio nakwambia maisha, hata Yesu mwenyewe hakupendwa na watu wote. Unaona? So mambo mengine pia inahitaji privacy. Nyako, downfall ya kwanza ya Nyako ni kujiweka public kila kitu. Amejitandika public tu kila kitu pale hivyo. Hiyo ndio downfall yake ya kwanza. Hiyo ndio sehemu yake ya kwanza ya downfall yake, unaona? So Nyako saizi analia, anahitaji msaada. Maisha imeharibika. Maisha yake si poa hata kidogo, ndivyo anasema. Mali yenye ilikuanga nayo mambo imeharibika. So anataka asaidiwe aweze kulipa nyumba kwa sababu hata kulipa rent imekuwa ni ngumu. Msiseme ati mimi nimesema, kuna video na sio mimi nimeshoot, ni Nyako mwenyewe ndiye aliyefanya nini, aliweza kuchukua that video akijaribu kuzungumza akisema vile mambo imeweza kumlemea, vile maisha imekuwa ngumu pale, vile yani kila kitu imeweza kuharibika. Na pia inakuanga vizuri sana. By the way, these TikTokers wenye mnaonanga pale, si watu wote wanakuanga roho mbaya. TikToker wanakuanga roho safi bana, si watu wote wanakuanga roho mbaya. Wale roho mbaya ni wale ambao hata hawasaidii. Wacheni niwaambie, ni wale ambao hata hawasaidii. Ukienda pale TikTok alafu upate mtu mwenye ako na roho chafu kabisa, Chafu kabisa, huyo ni mwenye hata hasaidii, hata hawezi kukuchangia, hata hawezi kukufanyia nini. Unaona? Ndio wale watu wanakuanga bitter kabisa. Lakini TikTokers wanakuanga Ni watu wamejitolea, wameshikana pamoja, wanafanya mambo pamoja, unaona? Na inakuanga vizuri sana. Na I really appreciate kwa wenye walijitolea kuweza kumrushia Nyako kitu pale, at least aweze kujikimu kimaisha, pia aweze kulipa bills zake pale, nyumba alipe, hizo vitu zingine zote aweze kusimamia, unaona? Kwa ukiona lady huyu amekuja hapa hivyo analia, na tunamjua vizuri sana Nyako vile amekuanga pale juu kabisa, na sasa amekuja akilia, kweli kimemramba, unaona? So ni vizuri we consider such a thing. Mimi siwezi sema Nyako ni mtu mbaya. Kwa upande wangu siwezi sema ati Nyako ni mtu mbaya, hapana. Na pia kila mtu ako na utofauti wake. Utofauti wako sio wangu, unaona? Kuona kwako sio kwangu. So kila mtu ako na kuona kwake, utofauti wake na mambo yake pia. So mimi siwezi sema Nyako ni mbaya, but ni vizuri pia at least ameweza kujiexpress. Unajua hakuna haja mtu akae pale, tunaona mtu anakaa lifestyle ambayo iko sawa kabisa, lakini ndani mtu anaumia kabisa. Unaona? Ndani mtu anaumia. Ukiangalia kwa hizi ma social media, so many celebs wanaumia kabisa. They are suffering. Kwa sababu yeye ni celeb, watu wanaamini huyu mtu hawezi kuwa ati hana do. Huyu mtu hawezi kuwa ati hana pesa, unaona? So huyu mtu anasuffer in the name of wewe uko na pesa, wewe uko na pesa. So huyu anajaribu kujikaza kiume ama kimwanamke, anajaribu kujikaza kabisa, lakini ndani anaumia. But I really appreciate Nyako ameweza kujitokezea. Amesema nyumba yangu sitarushwa nje ma TikTokers wakiwa hapa. Ndio sababu aliweza kujiexpress, akajitoa, akasema aongee. Hebu tumsikilize venye anasema hapa. Twende nalo. Ndio hiyo video hapo.
I have already lost my job.
Ninaomba mnisaidie tu kulipa rent. I've been out of TikTok for 3 to 4 months and yeah, I'm coming back. Gifts bado nitahitaji cause nimeamua kujikimu kivyangu kimaisha. Mimi sitaki pesa ya Wajerumani. Nimeamua kujikimu kivyangu kimaisha. So mimi ninaomba hapo mali tuliachia tuendelee hapo hapo, we go on. Yes, if you want the fun that kwanza this time it is going to be fun reloaded, because you know what, we have a bigger kitchen. The kitchen is bigger, the apartment is bigger. Everything is big, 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 big. Everything is big, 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 big. Yes. Yes, and we are coming with more positive energy. Hakuna matusi. Yeah, nimechoka kuenda kotini na watu. Hiyo story ya kuenda kotini ilikuwa ikapiga kona ikaenda. I don't have time for that, guys.